Simba, Simba yangu. Naipenda Simba, mshabiki wa damu mimi. Hey, naipenda Simba mtoto. Mimi hizo nyimbo nazipenda kuzisikiliza. Afu ile mtanipiga mpaka mniue, mi Simba sihami. Hatari hiyo. We Tunda anajua. Niwaambie tu kitu kimoja. Jamani, Simba sio kwamba timu hatuna. Simba timu tunayo. Tulichokosa sisi ni hamasa tu.
Sasa lakini si msemaji yupo anahamasisha.
Msemaji kazi yake anahamasisha mashabiki na timu pinzani, lakini ile hamasa akiihamishia kwa timu yetu, timu tunayo. Mwanangu, tuna wachezaji wenye quality. Ushaelewa? Ukiangalia goli alilofunga Onana, bonge la bao, bonge la bao. Sema mimi kitu ambacho kinachoniboa ni zile sifa tunazompa mchezaji baada ya ushindi. Zile sifa bana zinaua viwango sana. Kuna mechi moja Pep Guardiola aliwaga kumtwaga Haaland. Haaland alifunga si goli 6 kwenye ni 6-5 kwenye UEFA. Sina kumbukumbu vizuri. Akamtoa dakika 60. Haaland alikuwa anaenda kuvunja rekodi ya Messi. Kupiga hat-trick mbili na kufunga goli nyingi kwenye mchezo mmoja. Pep Guardiola alivyoulizwa akamwambia kwa nini umemtoa? Akaambia analinda kiwango chake. Kwa mtu wa kawaida huwezi kuelewa, lazima una jicho la KVR. Kwa nini analinda kiwango chake? Kwa sababu gani? Sifa zinaua. Leo hii Kibu yuko wapi? Kibu mkandaji ni mchezaji alikuwa anaimbwa sana, msemaji alikuwa anampamba sana. Kana naambia jamaa, na ndio maana mkiishi kawaida ni rahisi sana kiwango cha Pacome kumkuta nacho Azizki. Ushanielewa? Kiwango cha Azizki kumkuta nacho labda Nkane au nani, ushanielewa? Khalid Aucho kumkuta kiwango chake anacho Sure Boy, kwa sababu ni watu ambao wanacheza mchezo aina moja, wanafanya mazoezi kwa pamoja, wanapeana zile. Unajua watu wana asili ya kupeana. Mfano natoa kidogo, unaweza kukaa na mwanafunzi genius darasani. Akiwa ni mshikaji wako, tayari kuna nondo anakuwa anakupa. Anza kukufunza usiwi kama yeye, lakini ukawa kama wa pili. Ushanielewa vizuri? Kwa ile quality ya wale wachezaji wakubwa wa Yanga walionayo, kwao wengine wanakuwa wanaibaiba baadhi ya vitu kutoka kwao. Khalid Aucho anapokosekana uwanjani, ukimwangalia kabisa Sure Boy unamwona ana uaucho aucho. Ukimwangalia Augustine Okrah unamwona mbona kama upakome Pacome umo. Ukimwangalia Max Nzengeli, Mungu wangu, mbona Azizki umo. Ukimwangalia nani Clement Mzize, mbona ni yule yule. Kwa sababu gani? Wanakaa na watu wakubwa, na Yanga wachezaji wao ni watu wa kujifunza. Ile pale imepelekea kuwa na wao na kikosi kipana. Unajua ukiangalia Yanga kiukweli watu wengi walikatia tamaa sana kwenye mechi ya Namungo. Ukiangalia ubora wa Namungo na ubora wa Yanga na wachezaji wao ambao walokosekana. Lakini sasa kikubwa zaidi ambacho kilipelekea Yanga ushindi ni engineer. Engineer alikuwa yuko uwanjani pale, anawaangalia vijana wake. Mwanangu, hamna kitu kigumu kama kufanya kazi bosi wako yuko nyuma na kuangalia. Hiyo kazi utaifanya kwa ubora. Unajua hata hapa mashuleni kuna viongozi wanakujaga kukagua walimu. Yaani mwalimu anakaga darasa, kabla hawajaja anawapa yale maswali mepesi mepesi. Anawafanyia mazoezi we hadi maswali hakikishe mmeyameza. Kwa hiyo akija pale, yani yeye ni excellent, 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 ndio kile kilichotokea. Kwa hiyo Master Gamondi alivyogundua kwamba engineer atakuwepo uwanjani, kile kikosi alikifua, akakifua kweli kweli, kwa sababu si kazi ile. Kwa Master Gamondi akajua, tajiri yuko pale juu, nikizingua hapa kibarua kitaota nyasi. Wachezaji wakagundua tajiri yuko pale juu. Alafu hili ni dirisha la usajili. Na tajiri yuko serious anatuangalia. Yuko serious engineer anaangalia. Na anawakazia macho kweli kweli. Wewe. Nani atakubali haribu kazi yake?
Hii inafaa kusema kwamba Yanga timu yao ni bora, kwamba wana kikosi kipana, kwamba hawategemei mtu mmoja mmoja.
Yaani sio kikosi kipana, wana kikosi kikubwa, maana kuna upana na ukubwa. Yanga wana kikosi kikubwa. Na kusema wategemee mtu mmoja mmoja ni uongo. Yanga wanawategemea mtu mmoja mmoja. Unajua kuna mechi ambazo quality ya mchezaji ndio inaamua matokeo. Mfano ile mechi ya Al Ahly na Yanga hapo kwa Mkapa. Quality ya Pacome ndio ilipelekea ile sare kupatikana. Sasa tukisema kwamba wategemee mchezaji mmoja mmoja utakuwa ni uongo. Na wewe unanijua mimi sio mtu wa kukwepesha. Ila wana wachezaji wenye viwango vikubwa wengi.
Au vinalingana lingana.
Havilingani, vikubwa. Unajua kwa hivi, asikana wewe una 100, huyu ana 99, huyu ana 98, au 99 wako wawili, 97, 96, 95 wako wakiwa wengi wa AA.
Huwezi kusema viwango vinalingana, lakini wenye viwango vikubwa ni wengi. Kwa pale Yanga wachezaji wenye quality kubwa ni wengi. Ni tofauti na hizi timu zingine. Quality ya Namungo na quality ya Yanga, hata kama ingecheza Yanga B huwezi kulinganisha. Ni tofauti kwa sababu hata mazoezi wanayofanya, aina ya mchezo wanaocheza ni tofauti. Unajua Yanga, ukimwangalia Yanga yuko fiti sana. Umeelewa? Alafu Yanga anacheza kibingwa. Yanga anacheza kama timu za Uarabuni. Ana asili ya kusoma kwanza mchezo. Kwanza ukaanza nao ukahisi kama umewaweza hivi. Unaelewa? Yaani ukahisi kama hii timu mbona nishaiweza hii. Unaelewa? Yaani ukaenda nao labda dakika 20, dakika 30 ukaona mbona hii timu mimi naiweza. Unaelewa vizuri? Kumbe wale pale wanakubembeleza njoo. Wanakuingiza kwenye mfumo, yaani wanakuvuta. Watakuwa mafuta jamani bwana. Si unajua mimi nakweli. Yaani kama unajua wewe unanielewa, yaani muuni anataka lake. Anakuwaga mpole kweli kweli, atakubembeleza, atakuita majina yote mazuri ili mradi lake lifanikiwe. Ndio Yanga anachokifanya. Ushaelewa? Akiwa anataka jambo lake atakubembeleza vibaya mno, atakuitaita. Ndio ile Namungo alichofanywa, akavutwa vutwa. Akavutwa vutwa akaja. Akavutwa vutwa kara. Namungo akajisi hii timu naiweza. Sasa unapojenga tu imani kwamba Yanga anaiweza, ndio umepasuka.
Ndio muda wa goli.
Kwa sababu gani? Utataka upishane naye. Sasa yeye ana wachezaji wenye spidi, ana wachezaji wenye uwezo wa kuficha boli, wenye uwezo wa kupiga counter attack. Hapo ndo anapokuua. Ushaelewa? Kwa sababu hiyo mfano wa hiyo ya Namungo tukuta hata sisi kipindi cha kwanza 1-1.
Moja moja.
Kumbe kipindi cha kwanza Yanga bwana amepoa zake, anatusoma tu, anatubembeleza. Bana muisi tunaweza, unamuweza, unamuweza, unamuweza. Mwisho wa siku unaingia kwenye mfumo, mnaanza kupishana, mnapopishana umeisha. Kwa hiyo Namungo alibembelezwa kipindi cha kwanza, akavutwa. Akavutwa. Mwenye Zaira akasema hawa watu tushawaweza, nawajua.
Nawajua vizuri.
Sasa vijana wangu fungukeni. Hapo ndo umeisha unapocheza na Yanga. Yaani ukicheza na Yanga ili angalau upate sare, wewe muheshimu tu Yanga. Kama una uwezo wa kuweka magoli mawe pale katikati, panga mawe, weka ukuta unaoweka, wachezaji wote wakae nyuma ya mstari. Ukafunga, sema mpishane, unaumbuka. Kwa hiyo kilichomkuta Namungo ni dharau. Baada ya Yanga na afu hii tabia mimi inanikera ya Yanga. Yanga anakubembeleza mwanangu, hakufungi kwa nguvu. Kipindi cha kwanza yeye anakuchosha. Utapigwa pasi, utapigwa bola la kutosha. Watu wataonesha fashion. Wewe utakosa kosa magoli, utamwona Yanga anamuweza. Ingia kipindi cha pili, ashakuchosha chosha pale. Akishakuchosha sasa ndio anakupigia mpira mwingi. Na ndio maana ukifuatilia unagundua kabisa kwamba Yanga kwenye mazoezi, yani kule gym wapi, physical yao iko juu sana, physical level iko juu. Kwa sababu gani? Yani Yanga haichoki. Yaani ile sakata niliwahi kulisikiaga hadi Caf wanalalamika, mbona wachezaji hawachoki, labda kuna chochote wanachokifanya labda cha kustimulate misuli. Lakini kiundani zaidi unagundua wale jamaa wanafanya mazoezi sana.
Tumaliza kwa upande wa wananchi hapo hapo Yanga Afrika. Mbio za ubingwa, tofauti ya Simba na Yanga sasa hivi ni alama 7. Lakini tofauti ya Yanga na Azam ni alama 5, japokuwa Azam tayari na michezo 20. Unazionaje race za ubingwa? Challenge bado ni kubwa sana kwa Yanga, au na wewe unaungana na mashabiki wenzako wa Simba Sport Club ambao wanasema ni ngumu sana, labda isubiriwe miujiza?
Yani iko hivi kwa kifupi, ngoja niwaambie kitu kimoja. Jamani, ligi inavyoanza, timu zote zina pointi 0. Ushaelewa? Timu zote zina pointi 0. Yaani unaanza una 0. Ufunguzi wa ligi. Ile ngao ya hisani kila mmoja anakuwa na pointi 0. Mnaanza JKT anakuwa na 3. Unajua JKT kaongoza ligi. Azam kaongoza ligi sana. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo kinachokuja kutofautisha ni nini? Ni uwekezaji, quality ya wachezaji waliowasajili, umoja na mshikamano walionao, wanajituma kiasi gani. Simba na Yanga na Azam walianza wana pointi sawa. Ina maana kwa nini leo Yanga anaongoza pointi 7? Ni ubora walionao. Unanielewa vizuri? Ni good management walionayo. Kwa hiyo sasa namaanisha nini kulizungumza hili? Tunavyosema kwamba Yanga tunampa ubingwa, ni kutokana na muendelezo wa matokeo alionayo, performance anayoonyesha anapokutana na zile timu ambazo sisi wenyewe wana Simba tunaamini hapa atoboi, alafu anatoboa. Sasa unapokutana na timu kama hiyo ambayo unaamini kwamba hii timu itamzuia alafu anashinda, lazima umpe ubingwa. Lakini mimi naona safari ya ubingwa bado michezo mingi mkononi, bado michezo 13 ni mingi.
Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union pale.
Goli akawaibua na Simba na ushindi wa goli 2-1. Ingawa mchezo uliokwisha Simba mlikuwa mmeshapoteza dhidi ya Tanzania Prisons kwa idadi hiyo ya 2-1. Kwa kuiangalia Simba hii na Benchika hivi sasa hayupo, unaionaje Simba?
Simba yangu. Naipenda Simba, mshabiki wa damu mimi. Hey, naipenda Simba mtoto. Mimi hizo nyimbo nazipenda kuzisikiliza. Afu ile mtanipiga mpaka mniue, mi Simba siami. Hatari hiyo. Wewe Tunda anajua. Niwaambie tu kitu kimoja. Jamani, Simba sio kwamba timu hatuna. Simba timu tunayo. Tulichokosa sisi ni hamasa tu.
Sasa lakini si msemaji yupo anahamasisha.
Msemaji kazi yake anahamasisha mashabiki na timu pinzani, lakini ile hamasa akiihamishia kwa timu yetu, timu tunayo. Mwanangu, tuna wachezaji wenye quality. Ushaelewa? Ukiangalia goli alilofunga Onana, bonge la bao, bonge la bao. Sema mimi kitu ambacho kinachoniboa ni zile sifa tunazompa mchezaji baada ya ushindi. Zile sifa bana zinaua viwango sana. Kuna mechi moja Pep Guardiola aliwaga kumtwaga Haaland. Haaland alifunga si goli 6 kwenye ni 6-5 kwenye UEFA. Sina kumbukumbu vizuri. Akamtoa dakika 60. Haaland alikuwa anaenda kuvunja rekodi ya Messi. Kupiga hat-trick mbili na kufunga goli nyingi kwenye mchezo mmoja. Pep Guardiola alivyoulizwa akamwambia kwa nini umemtoa, akaambia analinda kiwango chake. Kwa mtu wa kawaida huwezi kuelewa, lazima una jicho la kiVAR. Kwa nini analinda kiwango chake? Kwa sababu gani? Sifa zinaua. Leo hii Kibu yuko wapi? Kibu mkandaji ni mchezaji alikuwa anaimbwa sana, msemaji alikuwa anampamba sana. Kana ambia jamaa.